Moja kwa moja tujiunge na Tundu Antipas Lissu akiweza kufafanua juu ya haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa la Tanzania kuweza kufahamu hali ya kiafya ya rais wao pindi awapo madarakani.
Yafuatayo. Swala la afya ya rais si swala binafsi, ni swala la umma, ni swala sio la sheria tu, ni swala la katiba ya nchi. Sisi wengine wote tunaweza tukaumwa, tukaugua tunavyoweza kuugua, na hakuna mahali popote ambapo kuugua kwetu kumewekewa utaratibu na sheria za nchi au katiba ya nchi. Ni rais peke yake ambaye katiba imesema akiumwa mambo gani yanatakiwa yatokee. Kwa hiyo swala la kuumwa au kutokuumwa kwa rais ni swala kubwa la kikatiba. Katiba yetu imeweka vifungu vinavyozungumzia hilo. Ndio maana nasema ni swala la kikatiba. Sasa kwa nini swala la kuumwa kwa rais si swala binafsi, si swala la mgonjwa na daktari wake tu, si swala la mgonjwa na daktari na labda familia yake tu, ni swala la umma. Rais wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ni mkuu wa nchi, ni kiongozi mkuu wa serikali, ni amiri jeshi mkuu na ni mwajiri mkuu wa umma. Ni mwajiri mkuu wa umma. Katiba imesema watu wote wanaofanya kazi za umma watafanya kwa aidha kuteuliwa na rais, kama sio kuteuliwa na rais, watafanya kazi za umma walizoteuliwa kwa mujibu wa sheria zingine kwa niaba ya rais. Hiyo inamfanya ni mwajiri mkuu. Rais vile vile ni mamlaka kuu ya kinidhamu kwa watumishi wa umma wote, wawe majaji, wawe mawaziri, wawe makatibu wakuu, wawe waalimu. Tumeona mambo ya miaka 5 ya Magufuli ambavyo ametumbua. Kwa rais ni mamlaka kuu ya utumishi wa umma, ni mamlaka kuu ya nidhamu ya watumishi wa umma. Juu ya mamlaka yake kama mkuu wa nchi, kama kiongozi mkuu wa serikali, kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ndiyo maana katiba imesema kuugua kwake ni jambo la umma, sio jambo binafsi. Rais anaposafiri nje ya nchi si swala binafsi. Rais hawezi akaenda likizo binafsi bila katiba kuchukua mkondo wake. Sasa nataka niyazungumze haya, alafu tutazungumza haya ambayo yamejitokeza. Rais ni binadamu kama wewe na mimi. Anaumwa, anaweza kufa, anakufa, tunakufa, tutakufa wote. Anaweza kuumwa sawa na wewe na mimi. Sasa katiba inasemaje rais anapoumwa? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 37(2) imesema akiumwa, rais akiumwa kwa namna ambayo hawezi kutekeleza majukumu yake, basi baraza la mawaziri linatakiwa kupitisha azimio. Baraza la mawaziri ambalo limeteuliwa na rais linatakiwa kupitisha azimio na kulipeleka kwa jaji mkuu kwamba rais anaumwa, tunaomba jaji mkuu ufanye uchunguzi kuthibitisha kama haya maradhi yanayoumwa rais yanamwezesha kuendelea na majukumu yake kama rais. Na jaji mkuu akipokea azimio la baraza la mawaziri, katiba inasema, kifungu hicho hicho kinasema 37(2) kinasema jaji mkuu atateua jopo la matabibu, la madaktari wanaotambuliwa na sheria zinazohusu usajili wa madaktari za Tanzania, wasiopungua watatu, madaktari wasiopungua watatu, kwa lengo la kumchunguza rais afya yake. Na baada ya kufanya uchunguzi juu ya afya ya rais, jopo hilo la madaktari litawasilisha taarifa yake kwa jaji mkuu. Na jopo la madaktari likiwasilisha taarifa yake kwa jaji mkuu, ikaonekana kwamba kwa mujibu wa taarifa ya madaktari, rais anaumwa kwa namna ambayo hawezi kutekeleza majukumu yake kama rais, basi jaji mkuu atawasilisha certificate, atawasilisha hati kwa spika wa bunge kwamba rais anaumwa, hawezi kutekeleza majukumu yake, na kama zitapita siku 7 kabla ya jaji mkuu, kabla ya hali ya rais kubadilika na kupata nafuu, kiti cha rais kitakuwa wazi. Na kiti cha rais kikiwa wazi kwa mujibu wa ibara hii, makamu wa rais anaapishwa kuwa rais. Kwa hiyo rais akiumwa kwa namna hiyo ambayo nimeisema, utaratibu wa katiba, sio sheria ya nchi, sio kanuni, ni katiba. Anatakiwa, huo ndio utaratibu, baraza la mawaziri lifanye hivyo nilivyosema, kupitisha azimio, kulipeleka kwa jaji mkuu, jaji mkuu kuunda jopo la madaktari kumchunguza rais afya yake ya mwili au ya akili, na ripoti ya madaktari kama inasema rais anaumwa kwa namna hiyo, inapelekwa kama hati kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, na ikipita siku 7 hali ya rais haijabadilika, anaondoka madarakani, makamu wa rais anaapishwa kuwa rais. Hiyo ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi. Ndio maana ya kusema swala la kuumwa kwa rais sio swala binafsi, ni swala kubwa la umma. Sisi wananchi tunatakiwa tujue. Spika wa bunge anapopelekewa hati akatangaza kiti cha rais kiko wazi, lazima tujue. It follows. Makamu wa rais hawezi akaapishwa kuwa rais bila watu kujua kwa nini makamu wa rais amechukua nafasi ya rais. Lazima taarifa hizi zitoke. Hilo ni muhimu la kuzingatia la kwanza. Sasa swali limeulizwa na watu fulani fulani kwamba kwa hiyo kila rais akiumwa basi inatakiwa utaratibu huu ufanyike. Hapana. Ibara ya 36 ya katiba, 37(6) imeweka exceptions, imeweka mazingira ambayo rais asipokuwa kazini utaratibu huu hautatumika na kiti chake hakitawekwa, hakitakuwa wazi. Sasa tunazungumzia ugonjwa, kifungu kinachohusika hapa ni kifungu cha 37(6)(b) ambacho kinasema kiti cha rais hakita onekana kuwa kiko wazi endapo rais anaumwa ugonjwa ambao yeye anaamini kwamba atapona na kurudi kazini. Sasa ni wazi katiba yetu haijatamka Ni magonjwa gani ambayo yanaweza yakamfanya rais aundiwe huo utaratibu wa kikatiba na yepi ambayo hayatasababisha utaratibu huo utumike. Katiba haijatamka ni magonjwa ya aina gani, lakini tunaweza tukajua ni magonjwa ya aina gani kwa kuangalia uzoefu wetu sisi wenyewe au kwa kuangalia uzoefu wa nchi nyingine. Sasa bahati nzuri sisi Tanzania tuna uzoefu wa masuala haya. Tuna uzoefu wa rais kuugua na taratibu zikafanyika. Rais Mkapa, kuna wakati Rais Mkapa alipata shida, aliumwa, aliugua nyonga, wengine wanasema alijikwaa akaanguka, kuna maneno mengi. Lakini Rais Mkapa alipelekwa Uswisi. Sikumbuki tarehe exactly, lakini unafikiri wote mnafahamu. Kuna kipindi Rais Mkapa alipelekwa Uswisi kwenda kutibiwa nyonga. Alienda kufanyiwa hip replacement, walibadilisha nyonga. Na utaratibu uliofanyika, kwanza tulitangaziwa. Na kwa sababu tulitangaziwa, aliyekuwa makamu wake wa rais, huyu Bilal, nafikiri ilikuwa Bilal, alikabidhiwa mamlaka ya urais kwa sababu Rais Mkapa alikuwa ameenda nje ya nchi kwa matibabu. Ilitangazwa, na aliporudi ilitangazwa vile vile. Akaondoka marehemu Mkapa, akaja Rais Kikwete. Mnakumbuka tezi dume? Rais Kikwete, matezi dume ni magonjwa ya kawaida ya dunia hii. Kwa Rais Kikwete alipopata shida ya tezi dume, tukatangaziwa rais anaumwa, akapelekwa nje ya nchi, Marekani, kwenda kutibiwa hospitali ya chuo kikuu cha Johns Hopkins. Na wote tuliambiwa, na kipindi ambacho rais alikuwa nje ya nchi, kiti cha rais kilikuwa, nafasi ya rais ilijazwa na makamu wa rais aliyekuwepo. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni kwamba kutangaza kwamba rais anaumwa sio kitu cha ajabu na wala sio kitu kibaya. Mfano wa tatu actually ni wa Mwalimu Nyerere, lakini Mwalimu Nyerere alishaondoka madarakani. Lakini kama rais mstaafu vile vile tulijulishwa na tulikuwa tunapewa taarifa za mara kwa mara. Sasa kwa hiyo swala la rais kuumwa sio swala la siri ya taifa, ni swala la umma, na ndio maana tunataarifiwa sisi ambao tumempigia kura tukamweka pale. Kwa sio jambo lolote baya kutangaza kwamba rais anaumwa, ni takwa la kikatiba actually. Usomaji wangu wa katiba wa vifungu hivyo unaniambia hili ni takwa la kikatiba, kwa sababu rais sio mtu binafsi kama wewe na mimi. Jambo la pili ni kwamba kwa sababu si jambo baya kuwaambia wananchi, inaonyesha vile vile kwamba rais anapoumwa na kueleza watu wake kwamba nina shida, kuna faida zake. Moja, anapata huruma ya wananchi, anapata sympathy ya wananchi. Tunapenda tukiugua tutembelewe, tuje tupewe pole. Sasa sisi nchi nzima ambayo hatuwezi tukampa rais pole au tukamtembelea, tukijua anaumwa tunamfanyia, tutamwombea kwa sababu tunajua anaumwa. Na pili, rais anapotangazia vile, anaonyesha kwamba ana imani na sisi, hatuogopi, hatufanyii siri.
Rais ambaye anafanya ugonjwa wake kuwa siri ya taifa au watu wanaomzunguka wakafanya ugonjwa wa rais kuwa siri ya taifa, hao ni watu ambao wanashaka kwamba taifa likijua kwamba rais anaumwa linaweza likashangilia. Linaweza likashangilia kwa sababu pengine rais huyo amefanya madhambi makubwa kwa wananchi. Ndio maana kunakuwa na hiyo hofu kwamba labda tukisema anaumwa utakuwa na watu watakunywa bia barabarani, kama nimeona mitandaoni mahali fulani. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivi kwamba swala la ugonjwa wa rais ni tofauti na ugonjwa wa mtu mwingine yoyote katika nchi yetu. Swala la ugonjwa wa rais ni swala letu, ni swala la umma. Whether tunampenda rais au hatumpendi, whether tunatambua uhalali wake au hatuutambui, katiba inasema akiugua kuna utaratibu huu ambao nimeueleza. Sasa nimalizie hoja yangu kwa kusema haya ya wiki hii. Kuna watu wanasema, na nimeonaona kwamba yote haya ambayo yametokea